Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Watoto wanaoishi nyumba ya kulelea watoto Mazizini wamepatiwa zawadi mbalimbali zikiwemo nguo, vitabu na vifaa vingine kutoka kwa Wazanzibari wanaoishi nchini Canada. Akikabidhi msaada huo kwa watoto wa Mazizini, naibu katibu mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Abeda Rashid Abdallah amesema kutokana na kuguswa kwa watoto hao Wazanzibari wanaoishi Canada, wanawapatia misaada ya mara kwa mara ili waweze kuishi katika mazingira mazuri kama watoto wengine. Aidha, amewataka wafanyakazi wanaoshughulikia watoto hao kuwatunza vyema na kuwasomesha kupitia maktaba ambayo ipo katika kituo hicho, pamoja na kuangalia mahitaji mengine ambayo wanatakiwa kuyapata kupatiwa bila usumbufu wowote.
Kama nilivyosema, tuweze kuitumia ile maktaba yetu. Ile maktaba isiwe pambo tu, tumeweka ile maktaba, tunataka kwamba watoto muda mwingine wanapokaa wakajisomea, basi walimu wao ambao wanasomesha waende pale, watoto wao wenzi wao wakubwa wasomeshe watoto wadogo, najua wataweza kuwasomesha, basi wavitumie hivi vitabu, kwa sababu vitabu msione hivi, wenzetu wananunua, hata ile kusafirisha mpaka kuleta hapa pia ni gharama. Na mahitaji yako mengi. Kwa hiyo nyinyi chochote ambacho mna mahitaji, basi mimi nikiwa kama naibu katibu mkuu, tukae pamoja tuweze kubadilishana mawazo na tuone tunalifanyia vipi. Lengo ni kuendeleza vizuri zile huduma zetu na watoto nao wajisikie mbali ya masomo wanaopata skuli, lakini napo wakifika nyumbani wajue kwamba kuna sehemu ambayo wanaweza wakakaa na wao wakajisoma. Hiyo itatumika kwa ajili ya watoto, na kwa sababu mzigo ni mkubwa, mtaangalia vipi wenyewe jinsi gani ya kuwapangia watoto vizuri, kwa sababu tunataka watoto wetu wawe safi na waweze kutumia. Na wametumia, tutapata na vitu vingine na mahitaji yote ambayo mlokuwa mnayo, mtanambia, ili pale tunapata wenzetu ambao wanataka kutupa misaada kama hii, basi niweze kuwaambia na waweze kutuletea vitu vingine zaidi. Kwa hiyo lazima tuombee dua wenzetu, Mwenyezi Mungu awape moyo na waweze kutuletea. Mnajua sasa hivi ni kipindi cha nini? Cha corona, inakuwa shida, lakini tunawashukuru wameona umuhimu wa kutuletea hii mizigo. Sisi watoto tuko humu ndani ya kituo chetu, lakini na watoto wengine ambao wana mahitaji, Wapo wengine ambao wana mahitaji, wenzetu wapo kutoka Pemba, kwa hiyo lazima na wao kidogo nao wapate hizi zawadi ambazo tumeletewa. Kwa hiyo nimekuja leo hapa niweze kuwakabidhi.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii katika kitengo cha hifadhi ya mtoto Ramadhan Mohamed Ramadhan ameshukuru kwa msaada huo ambao utawawezesha watoto kuwa katika mazingira mazuri.
Tunashukuru sana Naibu Katibu Mkuu kwa zawadi hizi uliotuletea kwa niaba ya idara na mkurugenzi ustawi jamii. Tumepokea zawadi hii ikiwa kama part na role yako ulioplay katika kuwakumbuka hawa watoto, na imani unafahamu kuwa kila mmoja katika jamii ana jukumu la kumsaidia mwenzake. Hivyo basi sina budi kusema asante kwa niaba ya idara, na tumepokea mzigo huu au zawadi hizi kwa ajili ya watoto wetu, na wao wawe na furaha, waenjoy kama watoto wengine, na wanapopata hivi vitu pia wanajua kuwa wanakumbuka na pia wanapendwa. Kwa hiyo hizi zawadi pia zinawapa hamasa na wanafahamu kuwa wanakumbukwa. Hivyo basi niseme asante sana, tumepokea zawadi hizi kwa moyo mkunjufu, na tunaomba uendelee kuwakumbuka watoto hawa katika nyanja tofauti tofauti ili kuhakikisha ustawi wao unasimama na wanapata makuzi mazuri kama watoto wengine.
Thoibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.